إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وإياكم فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu katika kujihusia pia. Maudhuuna ma'akum liyawm anwanuha hukumu al-ihtifali bi ra'si sana al-miladiya au hukumu al-ihtifali bi'idi ra'si sana al-miladiya, hukumu ya kusherehekea mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka wa miladia. Naposema sana miladia, tunamaanisha ni mwaka ambao ni hesabu ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, kwamba ni kuadhimisha miaka au kutimia miaka kadhaa baada ya kuzaliwa Nabii Isa. Kwa hiyo sasa hivi tuna mwaka 2021 kwa kuhesabiwa huko kwamba ni baada ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Mwaka ujao ni mwaka 2022, ndio kutimiza miaka hiyo 2022 baada ya kuzaliwa Isa alayhi salam. Je, jambo hili la kusherehekea idadi hiyo ya hiyo miaka kwa ajili hiyo ni ipi hukumu yake kisheria ya dini yetu sisi Waislamu? Ndiyo jambo ambalo tutataka kuliangalia. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, wa anna hadha sirati mustaqima, yani zile hukumu zake, kitabu chake Qur'ani, yale yote yaliyoteremsha maamrisho na makatazo na maelekezo kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, hii sasa ndiyo njia yangu iliyonyooka, njia ambayo mkiifuata itakuwa sababu ya nyinyi kusalimika, kufika mbele yake mkiwa salama. Kifuata hayo aliyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, mtafika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala mukiwa salama. Kwa hiyo hayo maelekezo ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameita ndi njia yangu. Ndio maana katika hii aya anasema wa anna, na kwa hakika, hadha sirati, hii ndiyo njia yangu, mustaqiman, iliyonyooka sawasawa, iliyonyoka sawasawa. Fattabi'uhu, inakuja amri sasa kwamba ifuateni, ni amri tuifuate. Wala tattabi'u subula, wala msifuate vinjia njia vingine. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma aya hii, rasama rasman, alichora mstari, halafu akasema hadha siratullahi almustaqima, hii ndiyo njia ya Allah iliyonyoka, mstari ulionyoka moja kwa moja. Halafu akachora vinjia njia ambavyo viko kando ya ile, kuna kimoja kinaenda huko, kingine huko, kingine huko, kingine huko, kingine, ili mradi vinjia ambavyo vinatoka vimepindapinda kutoka katika ile njia. Akasema hadhihi subulu, hivi sasa ndio hivyo vinjia ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tattabi'u subula, msifuate vinjia njia ambavyo vinakufarikisheni kutokana na hii njia iliyonyoka. Kwa hiyo tunatakiwa kuwe macho sana, tuangalie kila linalokuja mbele yetu. Je, liko katika siratullahi almustaqima, liko katika njia ya Allah iliyonyoka, au liko katika subula, au liko katika vile vinjia? Hili ndilo ambalo Muislamu anatakiwa kuwa macho sana kila muda wake wa maisha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, ole wenu msifate hivyo vinjia njia, vitakuepusheni nyinyi na hiyo njia ya Mola wenu. Na akasema dhalikum waswakum bihi, hayo ndio ninayokuhusieni kwayo. Alwasaya aqwa min al-amri, wasia ni kitu chenye uzito zaidi kuliko amri. La'allakum tattaqun, ili mpate kufikia daraja sasa ya uchamungu. Epukeni kabisa hivyo vinjia njia, mtu achunge njia ya Mola wake ile iliyokuja kupitia Qur'ani na Sunna. Sasa tunapotanguliza aya kama hii, ndio tutataka tuangalie hili ambalo la kusherehekea huku kurudia rudia, maana al-Eidu ni jambo lenye kujirudia rudia kila mwaka au kila muda fulani, inaitwa Eidu. Maana ada yaudu idan, ni kwamba kitu ambacho kinajirudia rudia. Sasa huku kusherehekea jambo hili lenye kujirudia rudia, je, liko katika siratullahi mustaqima au liko katika subula? Ndio tunataka tuangalie, kama liko katika siratullahi mustaqima basi tuendelee nalo, kama liko katika subula, vile vinjia njia, basi yabidi Muislamu akae mbali nalo zaidi. Watukufu Islamu, yaqul subhanahu wa ta'ala, walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi marru kiraman. Alivyokuwa akitaja waja wema wa Allah, asema miongoni mwa sifa zao ni wale ambao hawahudhurii katika mambo ya uzushi, mambo ya urongo, mambo ya uzushi, mambo ya urongo. Ishhadu bimaana alhudhur, kule kuhudhuria, kwenda kulishuhudia jambo fulani linafanyika. Jambo la nini? La zura, jambo la urongo ambalo halikupangwa, halikuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha marru bihim wa idha marru billaghwi, na pindi itakapotokea sasa wamepita katika sehemu ambayo panafanywa mambo kama hayo ya upuuzi, allaghwi, mambo ya michezo ya upuuzi, marru kiraman, wanapita kiraman, hawasimami kushuhudia pale, kwa maana hawakai, bali marru kiraman, wanapita kwa heshima zao bila kujiingiza katika mambo kama yale, mambo kama hayo. Ndugu zanguni, wayatabiu mi na tafsiri tilka Al-ayati, kwamba min hadhihi al-aya yattadhihu min tafsiri hadhihi al-aya, inabainika kutokana na tafsiri ya aya hiyo annahyu an musharakati almuslimina fi a'yadi almushrikin, makatazo ya kushiriki Waislamu katika idi za washirikina, katika sikukuu za washirikina, awil ihtifalu biha, au kuzisherehekea, kufurahia idi hizo na kushiriki. Kushiriki ni kwenda katika sehemu ambapo zile sherehe zinafanywa ukashiriki, ukaenda pale. Halafu kufanya hafla ni kule kufurahia, hata kama uko nyumbani kwako. Usithubutu kusema bana, mimi leo nina furaha ya kumaliza mwaka au kuingia mwaka mpya, ukafanya ishara ya aina yoyote kule nyumbani kwako, hata kuwanunulia watoto soda au pipi, usije ukathubutu. Hata kumwambia mtu heri ya mwaka mpya, new year, happy new year, usije ukathubutu kusema maneno hayo, kwa sababu utakaposema neno lolote juu ya hayo na kuonyesha kitendo chochote, ni kuonyesha furaha yako juu ya jambo hilo. Na sisi tumeshakatazwa sisi Waislamu. Tutazungumzia Uislamu ndugu zanguni hapa, tutazungumzia Uislamu na kitabu chao, kwamba wao wamekatazwa kushiriki kwa lolote. Wamekatazwa na nani? Na Mola wao aliyewaumba, kwamba msithubutu kufanya hivyo. Sasa sisi tukikatazwa na Mola wetu aliyetuumba, kwa sababu ilaihi marjiukum jami'an, kwake huyo Mola ndio marejeo yenu nyinyi wote. Twaogopa tusijefika akatuuliza kwa nini mmefanya hivi na niliwakataza. Tukikatazwa tunaacha, hatuangalii hapa pembeni kuna nani wala nani, bali akitamka Mola kwamba msifanye hivi, inatakiwa muache, inatakiwa muache moja kwa moja. Kwa hiyo basi tumekatazwa kupitia aya hii, na kama tutakavyoona tafsiri za maulama kwamba hii aya ni yenye kuweka wazi makatazo ya kushiriki Waislamu katika hizo sikukuu za washirikina au kufanya furaha yoyote juu ya jambo hilo. Fa fi tafsiri Mujahid, katika tafsiri ya Imamu Mujahidi rahimahullah, anna almaqsuda, kwamba makusudio ya hapa, almaqsudu huna, makusudio hapa huwa ayadu almushrikina, pamekusudiwa hizi idi za washirikina, ikiwepo mojawapo ni hii idu rasi sana, idi ya mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka, mwanzo wa mwaka huu, kama ambavyo tunaona watu wanasherehekea. Kwa Waislamu hii aya hii mashekhe au maulama wa tafsiri wanaeleza kwamba yakusudia kukataza watu katika hizo haflati na ayadi za mushirikina. Fa fi tafsiri Ibn Sirin, katika tafsiri ya Ibn Sirina, anna almaqsuda bikalimati zur, kwamba makusudio ya neno azur huna huwa idu nasara, ni idi za kinaswara, kwa sababu ni idi za uzushi, za kuzua, za kujipangia wenyewe. Hakuna katika hivyo vitabu vinavyoambiwa vya manaswara kwamba kuna kitu kama hiki, hakuna. Hata hayo maandishi yenyewe ambayo yametiwa mikono ya hicho kitabu ambacho ndio Injili iliyokuwa sahihi, ikatiwa mikono ikavurugwa, hata humu hakuna mpango kama huu. Wachambuzi wa mambo wenye kushughulika na kuangalia yaliyoko katika vitabu vile wanatueleza pia, na hata wewe ukisoma utakuta ilikuwa mwezi wa sita wakati malaika Jibril alipokuja kwa mwana bikira katika ukoo wa Daudi ambaye ni Mariamu, kuja kumpa habari njema akimwambia Mungu amekubariki, angalia utabeba mimba, utazaa mtoto, utamuita Masihi.
Isa mwana wa Maryam. Naona katika hivyo vitabu mwezi wa sita ndio taarifa zinakuja, wanasema kwamba alishika mimba mwezi wa saba. Sasa mwezi wa saba mpaka mwezi wa 12 tarehe 25, haiwezekani kwamba mtoto azaliwe. Sasa hatuyaangalii haya yote, lakini twasema uthibitisho hata katika hivyo vitabu hakuna, na hata katika hizi madhahibi za Kikristo kuna wengine hawapo kabisa katika mambo hayo, wanasema hata hatuitambui. Kuna wengine ambao hawashughuliki na hili. Kwa hiyo hili ni jambo la kuzuliwa, la kupangwa na watu, na wachambuzi wa mambo wanasema kuna kusherehekea kuzaliwa kwa Mungu jua, kuna kusherehekea kutolewa jela kwa mtu fulani, ili mradi kuna mambo kama hayo wachambuzi hao wenye kushika na vitu kama hivyo wanasema. Lakini sisi twasema mahma kana, vyovyote itakavyokuwa, hata kwamba tarehe hiyo ni kweli ndiyo ya kuzaliwa, lakini hatujaamrishwa katika dini yetu kuisherehekea, bali inaitwa ni hafla za kizushi za kujipangia ambazo Muislamu hatakiwi kuonyesha aina yoyote ya mabadiliko ya furaha katika nafsi yake kwa ajili hii. Kwa hiyo katika tafsiri Ibn Sirina anasema makusudio kalimatu azur ni huwa idu naswara, ni idi za kinaswara. Ndugu zanguni, hiyo ilikuwa hukumu ya kusherehekea hii sikukuu au hizi sikukuu kwa mujibu wa Qur'ani. Ama hukumu al-ihtifal min as-sunna, hukumu ya kusherehekea sikukuu kama hizi kupitia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna makatazo gani au maamrisho gani? Watukufu wa Islamu, fafi faqad ruya, pamepokelewa an Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, annahu qal, kwamba amesema qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika Madina. Alipofika Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam, walahum yaumani yal'abuna fihima, aliwakuta wale watu wa Madina wana siku mbili maalum kwa mwaka, wao ndio siku ambazo wanakula na kunywa na kuvaa na kucheza ndani ya siku zile na kufurahi, kusherehekea. Aliwakuta Madina. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma hadha alyawman, haya kulikoni na hizi siku mbili hizi? Kwa nini mnasherehekea ndani ya hizi siku mbili hizi? Qalu, wakasema kunna nal'abu fihima fil jahiliya, asema tulikuwa twazifurahia siku hizi katika jahilia, yani kabla ya kupelekwa wewe mtume. Ni siku za sherehe zetu, za furaha zetu, ndio sikukuu zetu za mbili za mwaka hizi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia kwamba inna Allaha, sikilizeni sasa, kwa hakika Allah mtukufu Mola wenu, kad abada lakum, amekubadilishieni nyinyi, bihima, kwamba muachane na hizo mbili hizo, kakubadilishieni khairan minhuma, yani zilizo bora zaidi kuliko hizo, yauma al-adha wa yauma al-fitri, akakuwekeni siku ya Idi ya kuchinja na siku ya Idi ya kula. Idul Adha maarufu ni kwamba ni ile siku ya Idi tunachinja wanyama, nayo ni siku ya kusherehekea baada ya kukamilika ibada ya hija. Mwezi ngapi? Mwezi 10 mfunguo 3 ndio Idul Adha. Na Idul Fitri, Idi ya kufuturu, ya kula baada ya kufunga. Sherehekeni, furahini katika siku hizo. Amekubadilishia Allah, mkifanya sherehe kwa mipaka Allah aliyowawekeeni katika siku hiyo, kwenu inaitwa ni ibada, mnapata na thawabu, bali mna furaha, mnafurahia furaha zenu, kula na kunywa na kuvaa na kupeana zawadi na kufurahia kwa ujumla ndani ya mipaka ya Allah. Kwa hiyo Allah amekubadilishieni zilizo bora kuliko Hizo ni idi gani? Idi al-Adha na Idi al-Fitri. Wakad istadalla ulamau min hadha alhadithi, maulama wakaifanya ni dalili hadithi hii, annahyu an ihtifali biayadi almushrikina, kwamba ndiyo katazo la kufanya hafla katika idi za washirikina. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yaqiru al-idain, hakuzikiri hizi idi mbili, alladhaini kana fil jahiliya, ambazo zilikuwa katika jahilia. Alipofika Madina hakukiri kwamba haya endeleeni na yeye akajiunga, la, alipowakuta wanasherehekea akawaambia basi msimame, ndio mwisho sasa. Badala yake hizo mtawawekeeni siku mbili kwa idhini ya Allah. Allah amewabadilishia mbili ambazo ni bora zaidi kuliko hizo. Hizo sasa mwachane nazo. Hakuzikiri Mtume sallallahu alaihi wasallam hizo idi walizokuwa wakizifanya katika jahilia. Bal qal, bali akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha abdalahuma biha huwa khairun minhuma, Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni kwa hizo mbili hizo, kakuwekeeni mbili nyingine zilizo bora kuliko hizo. Ndani yake mkifanya ni ibada, mnapata mambo bora zaidi kuliko mnayoyapata ndani ya hizi mbili, kabadilisha. Wa min almaruf, na kama tunavyofahamu ndugu zanguni, anna alibdala, neno kubadilisha, min shay'in, kutokana na kitu fulani, yastalzimu tarku albadal minhu, yamlazimisha mtu aache hicho ambacho ameambiwa, acha hiki nitakubadilishia kingine. Hapa hukumu inayokuja ni kuacha kile ambacho ulikuwa nacho. Sasa si umebadilishiwa? Umemkuta mtoto achezea kisu, kampa pipi, maana anachezea kile kisu anafurahia. Ukimnyang'anya hivi hivi atasikitika, pengine atalia kwa sababu ni mtoto. Ukamnyang'anya kisu, kwambia acha hiki, shika hii pipi tamu hii. Je, ukimpa ile pipi bado ataendelea kutumia kile kisu? Au utamwambia haya, shika pipi, shika na kisu chako, endelea kutumia? Ukimpa sasa, umemnusuru nini? Wewe umembadilishia ili kisije kikamkata, bado wampa aendelee kukitumia, pamoja na kwamba umempa kitu cha kumtuliza. Huko ni kutaka kumwangamiza. Allah subhanahu wa ta'ala katubadilishia, katuwekea idi mbili, na Mtume akasema ni bora kuliko hizo. Mle mna madhara, ni ushirikina mle, acheni huko, njoni katika hizi mbili zitumieni, huku ni bora zaidi. Bado ukachukua zile mbili alizokupa Mtume, halafu ukawa unafuatafuata sasa kile kilichotupwa badala ya kupewa kile kilicho bora. Hata kiakili haingii. Sasa sisi tumebadilishiwa tukapewa mbili ambazo ni bora zaidi. Na ndugu zangu Waislamu, katika dini yetu Waislamu hakuna idi zaidi ya idi tatu kwa mwaka, hakuna. Kimuona mtu anasherehekea nyingine isiyokuwa hiyo, basi hizo ni katika idi zuri, ni idi za uzushi. Huu ndio ukweli. Iwe ni ya maulidi, sijui iwe ni ya nini, hakuna ambapo panasherehekewa idi nyingine zaidi ya idi tatu. Idi mbili ambazo zajirudia kwa mwaka, hizo Idi al-Adha na Idu al-Fitri na Idu al-Usbu'i, idi ya kila wiki ambayo ni Yaumul Jumaa, kwa sababu hii ni Sayyidul Ayyam, ndiyo bwana wa masiku, hii siku ya Ijumaa ambayo ndani yake kuna mambo mengi. Fihi khuliqa Adam, ndani yake aliumbwa Adam. Wa fihi nufikha, na katika siku hiyo alipulizwa roho. Wa fihi udkhila aljanna, na katika siku hiyo aliingizwa peponi. Na wanasema katika siku hiyo hiyo ndio tuba alaihi, alitubiwa, alikubaliwa toba yake kutokana na yale madhambi aliyoyafanya kule peponi, akatolewa peponi. Ndio siku ambayo alikubaliwa toba yake, yani kukubaliwa, kufutiwa makosa yake. Wafihi nufikha sur, katika siku ya Ijumaa ndio itapulizwa parapanda ile suri ambayo ndio ya kuondosha wanadamu katika huu ulimwengu. Kwa hiyo ni siku tukufu.
Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza katika siku hiyo tuzidishe katika kumswalia. Hebu angalia jinsi Uislamu ulivyokuwa na utamu na neema. Yaani swala ya Mtume ni amri ambayo ni kila siku, kila saa, kila muda watakiwa mtu uifanye ukikumbuka. Kila unapokumbuka, kama hujakumbuka, akitajwa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapi utashinda kutwa nzima ukose kulisikia jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam limetajwa, hata katika mazungumzo tu, labda katika vikao vya shari. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hawajakusanyika watu katika kikao chochote ikawa ndani yake hakuna kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wala kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kikao hicho kitakuwa ni hasara siku ya Kiyama. Sasa labda ushikamane na hivyo vikao huko vya dumna, ni vikao vya kahawa ambapo hakuna zaidi ya siasa, zaidi ya kusengenya watu, zaidi ya kuzungumza mambo ya ajabu ajabu ya dunia. Labda ujilazimishe katika vikao vile, utakaa saa nzima hujasikia jina la Allah likitajwa au jina la Mtume likitajwa. Sasa hapo ni hasara, hapo itakuwa ni hasara. Sasa katika hali asiyotajwa Mtume tu, watakiwa mswalie kila wakati. Ama yaum aljumaa, siku ya Jumaa, yatakiwa kuzidisha kukusudia kabisa kuanzia ile lailatul Jumaa, yani jioni ya magharibi ya Alhamis, kuanzia wakati ule yatakiwa ukusudie kabisa kumswalia Mtume kwa wingi kwa wingi kwa wingi kwa wingi mpaka Ijumaa kutwa nzima, mpaka jua lizame, ndio uendelee na ile taratibu yako ya kawaida. Na hata hizo siku nyingine, namna unavyozidi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo unavyozidi kupata thawabu nyingi. Lakini watu wameghurika, taraku sabila arrushdi, wameacha ile njia iliyonyoka, fatabau asubula, wakafata vile vinjia. Vinjia, miongoni mwa hivyo vinjia ni kuweka siku maalum ya kumswalia Mtume, eti ya kumtaja Mtume na kumsifu. Yaani wewe unaweza kuweka siku moja huyu mtume huyu, waweza kumwekea siku moja eti ndio siku moja ukae umsifu na kumtaja. Siku moja tu itatosha kila mwaka. Nyingine umebweteka, au ndio siku ya kumswalia. Nyingine yote unaona tunasubiri mfunguo sita bwana. Haya, katika hizo siku nyingine unamswalia, hii siku nyingine unaweka hii moja kwa utaratibu wa nani? Hizi ni subula ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezikanya, kama ambavyo kule Nabii Isa amesema magugu magugu, mali yale mafundisho yaliyoletwa yakachanganywa na mafundisho ya Nabii Isa, huku ni vinjia. Sasa yatakiwa tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati, lakini siku ya Jumaa tuzidishe kutokana na utukufu wa siku hiyo. Kwa hiyo ni idi ya kila wiki. Sasa sisi tuna idi tatu tu, hatuna zaidi ya hiyo ndugu zanguni. Kwa hiyo tunapoambiwa badala, maana yake tuache kabisa kile ambacho kilikuwepo, tukitupilie mbali, tuchukue kile bora ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ametubadilishia akatuwekea. Aqulu hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Hibati fillahi usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Tuko katika hukumu ya kusherehekea mwaka mpya. Sisi Waislamu tumeamrishwa vipi kutokana na sikukuu kama hizi? Ni kama hayo mliyoyasikia. Bado tunaendelea kuyamalizia hayo tuliyokusudia kuyazungumza katika hutuba hii juu ya jambo hilo hilo. Sasa hukumu ihtifali bil ijma'i, tumeona hukumu ya kusherehekea hizi sikukuu za washirikina kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa hadithi. Tukataja hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inatutosha. Sasa tuangalie ijma'ul ulama au ijma'ul muslimin. Je, ijma'u al-umma al-ulama al-umma wamekubaliana vipi? Wameondokea vipi maulama kuanzia baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hibati fillahi lam yakun fi ahdi salaf, hili jambo halijawahi tokea Katika zama za wema waliotangulia, minal muslimina, miongoni mwa Waislamu, mayufakiru, hata mwenye kufikiria, mayufakiru hata fil ihtifal, yani ile kufikiria tu, hata kumpitikia katika fikira yake halijatokea. Hawakuwa wakifikiria wala wakilishughulikia, yani halipo, halitajiki jambo kama hili. Unaona al-ihtifal ma'a nasara, kwamba eti watu wanajiingiza katika sikukuu za manaswara katika wakati wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliofuata maswahaba na waliofuata hao waliofuata maswahaba mpaka hata kwa maimamu wote, maulama wa umma ambao ni wenye kutegemewa, haijatokea mtu hata kulitaja wala kulifikiria zaidi ya kukataza watu wakiwaona wanafanya, lakini wakati huo hata halipo. Ni mambo ambayo ndio hizo subulu ambazo zinakuja au sunan, vinjia njia ambavyo vinakuja katika zama hizi, watu kujiegemeza au kujihusisha na mambo ya watu wa dini nyingine. Hasa halijatokea hata kufikiria mambo hayo ya kinaswara fi ayadihim, katika idi zao, au musharakatihim, au kushiriki biha, katika hiyo idi. Fadhila an fi'l dhalika, wacha kulifanya, yani kule kufikiria hawakufikiria, wacha kulifanya, licha yani hawakufikiria wala kulifanya mambo kama hayo. Watukufu wa Islamu, je, isiyokuwa dini katika wakati wa wema salaful umma almuslimin itakuwa dini katika zama hizi? Yaliyo kheri kwao ndio yatakayokuwa kheri kwetu, yaliyokuwa ni mabaya kwao tukiyafanya tumepotea. Sasa hebu tuchukulie ndugu zanguni falsafa ya jambo hili kama ambavyo mara nyingi twajaribu kuweka taaliq katika haya maneno. Mtu anasherehekea mwaka mpya, anasherehekea mwaka mpya kwa maana anasherehekea kwamba ameuona mwaka mpya, kwamba amemaliza mwaka mzima salama. Anakwenda anafanya anayoyafanya, anasherehekea, bali wengine huingia sasa hata katika mambo ya haramu, kwa sababu ni mwaka mpya akanywa pombe sana, kwa sababu ni mwaka mpya akazini sana, kwa sababu ni mwaka mpya akatumia pesa zake sana, kwa sababu ni mwaka mpya akaamua kuchinja mnyama, kwa sababu ni mwaka mpya akawapa watu zawadi. Sasa yeye anafurahia, pengine alikuwa amebakiza mwaka mmoja wa umri wake. Sasa wataka ukifa ili watu waseme kwamba au jamaa bwana juzi ametumia soda hapa bwana kwa ajili ya mwaka mpya, juzi bwana kasherehekea vizuri sana bwana, na atasemwa haya. Wewe sikiliza kesho kutwa, huyu jamaa mwaka mpya tulikuwa naye tulishereheka naye bwana, pengine katika disco fulani tulikesha naye kwa ajili ya mwaka mpya. Huyu mtu anasifiwa kwa kuondoka na uovu hapa duniani. Halafu wewe uliyechinja mnyama kwa ajili ya kudai kwamba unafurahia umemaliza mwaka, umeona mwaka mpya, nani aliyekuambia mnyama wa Allah roho yake inatolewa katika sehemu kama hiyo? Nani aliyekuambia damu ya mnyama wa Allah inamwagwa katika sehemu kama hiyo? Ni nani? Umepata wapi haya? Hivi wafikiri huu mnyama uliyemchinja hapo wewe ataachwa hivi hivi? Kwa sababu mnyama uliyemchinja katika sehemu ambayo sio aliyoamrisha Allah, atakuja dai mbele ya Allah, kadhulumiwa, katolewa roho yake katika sehemu ambayo haihusiki, Allah hajairidhia, wamtoa roho pale. Utakuwa na mambo mazito mangapi? Tena idi ya kishirikina, idi ya watu ambao wamesema kwamba Nabii Isa ni Mungu. Wewe wanafurahi, wewe waenda kuchinja mnyama wa Allah, wafurahia, kumbe ulikuwa umebakiza mwaka mmoja, kesho unaondoka. Badala ya kukaa na kutafakari kwamba huu mwaka mzima uliopita mimi nimefanya nini, ile biashara ambayo ndio sababu ya kuletwa hapa na Allah, mmepata faida gani? Angalia, kaa ufikirie matendo yako uliyoyafanya, ni swala ngapi ulizozikosa wewe katika mwaka mzima. Je, umefanya tauba? Maana swala ukishaikosa hailipiki. Hakuna namna ya kulipa swala ambayo imepita, hakuna. Je, umefanya tauba kutokana na swala hiyo? Je, ibada ngapi za sunna ambazo Tahaunu nazo, umetakasana nazo, umekuwa mvivu ukawa mzito ukapuuza ibada ngapi za suna. Kaa chini uangalie mambo mangapi ya kheri ambayo nilitakiwa kuyafanya mimi. Allah subhanahu wa ta'ala kumbe kanijalia malize mwaka mimi. Je, mmepata hasara kiasi gani? Nirekebishe vipi? Haya ndio mambo ya kukaa na kufikiria, sio kufurahi, kukaa na kucheza ngoma. Kama umemaliza mwaka, umefanya nini katika mwaka huo? Ikitokea sasa unaondoka kesho, je, waondoka na nini? Haya ndio Muislamu anaotakiwa kuyafikiria kwa uchache. Mambo ya kusherehekea vitu kama hivi katika Uislamu hatukuamrishwa. Watukufu Waislamu, tuyazingatie haya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ahsin khitamana wa tawaffana ala kalimati la ilaha illa Allah. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Faqimis salah.